Mtizamaji, majambazi waliokuwa wamejihami waliweza kushambulia nyumbani kwake waziri wa utumishi wa umma Bi Aisha Jumwa upande wa Loresho mnamo siku ya Jumatano jioni na kuweza kuiba bidhaa za thamani nyingi ikiwemo pesa. Kulingana na ripoti ya polisi ambayo iliweza kutolewa siku ya Jumatano jioni, inaonyesha kwamba wezi hao waliokuwa wamejipanga sawasawa waliweza kuingia hadi nyumbani mwake Aisha Jumwa. Inasemekana wezi hao waliokuwa na silaha hatari waliweza kukata ua wa umeme na kisha kuweza kuingia kwa nyumba kupitia mlango wa nyuma ambao haukuwa umefungwa na kuweza kutoweka na vitu vya dhamana kama vile gold jewelries, laptops pamoja na vingine, kulingana na chapisho la maafisa wa polisi. Katika kitendo cha kuogofya, wezi hao waliweza kuingia hadi chumbani mwa binti za Aisha Jumwa ambapo walikuwa wamelala mchana, ambapo waliweza kushambuliana kwa makonzi kisha kuweza kuwaibia kima cha shilingi milioni 1.1. Inasemekana binti mmoja wa Aisha Jumwa aliweza kuachwa kwa majeraha madogo madogo baada ya vuta ni kuvute ya hapa na pale. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa tukio hilo liliweza kutokea mwendo wa saa 7 mchana siku ya Jumatano, kipindi Bi Aisha Jumwa alikuwa kazini. Na ripoti na kipindi cha kupigwa msasa, Aisha Jumwa aliweza kudokeza kuwa anayo mali ya shilingi milioni 100 hapa nchini, ambayo ni nyumba anazo upande wa Nairobi pamoja na Malindi ya dhamana ya milioni 85 pamoja na magari makubwa. Habari hizo za Aisha Jumwa kuibiwa zinakuja wiki chache pekee baada ya mkuu wa mawaziri hapa nchini ambaye ni Musalia Mudavadi naye kuweza kushambuliwa na wezi walioweza kutoweka na televisheni pamoja na gesi ya kupikia mnamo Januari 31. Hata hivyo, Wakenya walioweza kuona tukio hilo kupitia kwa njia ya mitandao waliweza kutoa maoni yao baada ya Aisha Jumwa kuweza kuibiwa vitu vya dhamana pamoja na milioni 1 kama yafuatayo. Mwangi Wanyoike aliweza kusema kwamba tunakufa na njaa na watoto wa politicians wana millions kwa nyumba. God get them for sure. Je, maoni yako mpenzi ni mtazamaji ni yepi? Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Usiemo Ezra, Sauti ya Taifa.